Na kusogezea habari za ENT Entertainment kutokea hapa visiwani Zanzibar. Get to know ya kwamba wasanii wa Zenji Flavor kutokea hapa hapa visiwani Zanzibar, bana, kwa pamoja wamekuja na tour ambayo inaendana na ukaguzi wa miradi ambayo ilikuwa ikitekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ukaguzi huo wa miradi pamoja na kujiridhisha kwa kile ambacho kinachofanywa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kimsingi tour hiyo ilianzia barabara ya Buyu ambayo ilikuwa ikikumbwa na changamoto ya ubovu, na tour ilikuwa ni ndefu kwa kweli. Ilianzia mida ya asubuhi asubuhi na kisha kuisha mida ya jioni jioni. Sasa mara baada ya kuanzia maeneo ya Buyu, tour hiyo moja kwa moja ilikata boda hadi kuelekea kwenye mradi wa maji kule maeneo ya Dimani, na kisha kutembelea kwenye shule mbalimbali pamoja na hospitali za mikoa. Na baadaye tour hiyo ilitia nanga kwenye uwanja wa Amani Stadium, na wengi wetu tunafahamu kwamba uwanja huo upo katika hatua za mwisho kumalizika. Tour hiyo ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Diwani wa Kwahani ambaye pia ni rais wa chama cha wasanii wa Zanzibar anaitwa Lucky Promise. Mastaa kibao alikuwa katika ziara hiyo akiwepo Sultan King, Rico Single, Abraham Ismail the Genius, Mabao na upcoming artists ambao walikuwa wakiongozwa na mwanadada Tali, Michael Melody pamoja na Muslihi.
Yaani kama hapa kulikuwa kuna bwawa moja kubwa sana. Yaani kwa kila siku lazima itokee ajali hapo, na lazima yani maji ya mvua ikishanyesha tu yani kulikuwa kuna matope sana. Yani kiukweli tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunawashukuru sana kwa kututengenezea hii barabara. Kiukweli tulikuwa tunapata changamoto sana, watu wakiumwa, watoto wakiumwa, tulikuwa tunapata changamoto kuwapeleka hospitali, hata wazazi pia walikuwa wanajifungulia njiani. Yani kiukweli tulikuwa tunapata changamoto sana. Yani hatuna cha kuwashukuru, ila Mungu tu ataenda atawazidishia.
Na kitu kikubwa ambacho kimetuleta huku ni kuonesha miradi mikubwa aliyoifanya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye miaka yake mitatu hii ambayo amepitia kuongoza. Na kitu ambacho kimenigusa kikubwa kwa mimi mwanamke, naweza kusema hivyo. Hapo zamani kabla ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kulikuwa kuna changamoto kubwa ya barabara, wakati wanawake wenzangu walikuwa wanatamani kufika kwenda kujifungua, lakini inakuwa ina mtihani kidogo kwa sababu barabara haikuwa nzuri, watu wanajifungulia njiani. Ila kwa sasa baada ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuja na kutengeneza barabara vizuri, sasa hivi watu wanajifungua vizuri kwa wakati. Ile changamoto ya vifo vya wanawake na watoto wakati wa kujifungua imeondoka, kusema ukweli, tunamshukuru.
Je, baada ya kufika hapa mmejiridhisha na hali ya barabara hii ambayo ilivyojengwa na kweli itasaidia kuondosha changamoto hizo?
Yeah, kiasi kikubwa itasaidia kuondosha changamoto hizo, kwa sababu hii ni sawa na barabara ya ndani, sio kama barabara nyingine. Kwa hiyo hii ina msaada mkubwa, na tunaona the way magari yanavyopita, tunaona usalama the way ulivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hilo.
Kwa kipindi cha huyu mheshimiwa tangu ameingia madarakani tumeona mafanikio makubwa, lakini kwa uongozi uliopita ni muda mrefu, kwa sababu hii barabara tangu tumeahidiwa ilikuwa kabla Amani bado hajingia madarakani, na baada ya kuingia madarakani tulipewa ahadi ya kutengenezewa barabara kwa mara ya kwanza katika kikao tulifanyika Buyu Pwani, lakini baada ya hapo haikutekelezeka ujenzi wa barabara, na mpaka akaingia rais aliyefuata Shein, pia kaishia maneno. Lakini kwa uongozi wa huyu bwana ambaye ni Mwinyi amekuja na mafanikio makubwa na amekuja kwa vitendo zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo tumeshukuru mpaka sasa hivi hapa barabara sasa hivi inapitika, lakini kipindi hicho ilikuwa changamoto kubwa, usafiri kwa ni shida, magari yalikuwa yakija siku mbili tatu yameharibika, hayaji tena. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida ya usafiri. Lakini kwa sasa tunashukuru gari zinakuja kwa wakati na usafiri ni wa rahisi zaidi kuliko kipindi hicho.
Ambao maji haya yanapatikana kwa zoni tatu pamoja na majirani Dimani, Bweleo pamoja na Fumba. Kwa hiyo na lakini na jirani yao wanapata ambalo tenki lenye maji milimita milioni 2. Lakini vile vile tumeambiwa chini yako mengine yapo, hatujajua kiasi gani. Lakini tumetembelea zile pampu ambazo yanachukua maji yanaleta kupandisha juu, alafu yanapofika juu yanateremka yenyewe maji bila kikwazo. Na jana Yalianza kutoka maji na wananchi wameanza kuyapata. Haya ndiyo mafanikio ambayo Wazanzibar na Watanzania walikuwa wanasubiria wanaoishi visiwa vya Zanzibar. Tunasema hivi, Dr. Mwinyi kazi anaifanya, tunaiona, hatuna budi kuwaunga mkono.
Amethubutu na ameweza.
Mbali na ziara hii, labda kama wasanii mna mpango labda wa kutengeneza mziki ambao wa kueleza haya yote ambayo yanafanyika katika miaka hii mitatu ya uongozi wa Dr. Mwinyi?
Tayari tumeshafanya, na ndio maana nikasema tena, katika wajibu wetu sisi wasanii tuna wajibu wa kuelimisha, kuburudisha, kuunga mkono yale mazuri yanayofanywa na serikali yetu. Kwa hiyo kwa msingi huo tayari nyimbo tushafanya, lakini msanii anapokwenda sehemu, hichi ndicho kinachotokezea. Msanii anapokwenda sehemu na akaposti au akabia picha, mtu anauliza wapi pale, sisi tunajibu kwenye kupitia akaunti zetu. Na ndio maana wasanii wote tutatumia akaunti zetu kuona kwamba haya pia yanaonekana.